Hujambo mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika Uchanganuzi wa Siasa ili nikufahamishe vile mambo yalivyo kisiasa humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kile ambacho naenda kukufahamisha. Naomba tu ukaweze kunifuatilia hadi tamati, maana hii kanda naitengeneza chini ya dakika 10. Ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi katika ulimwengu huu. Ikiwa uko Kenya, utaniandikia kaunti ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine pia tunashukuru sana, utatuandikia ni taifa lipi ambalo unatazama hii kanda kutoka. Karibu ili tuendelee pamoja. Baada ya Raila Odinga kushindwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ile ya muungano wa Umoja wa Afrika AU, ametoa ujumbe mzito kwa Rais William Ruto ambao umesababisha Wakenya, wafuasi wa Raila Odinga, wafuasi wa William Ruto kushangaa pakubwa. Ni kipi hiki ambacho amekizungumza? Na Waswahili walisema ya kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Naomba kuweka kanda ya Raila Odinga vile ametoa ujumbe huo, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla niweke hiyo kanda, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, nichukue sekunde yako moja. Ikiwa hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, naomba tu kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikuwa katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, naomba na ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Asante kwa kutii ombi langu na barikiwa. Karibu tuendelee zaidi. Tumsikize Raila Odinga aliyeshindwa katika kiti kile ambacho alikuwa anakitafuta na kuwa mwenyekiti katika tume ile ya muungano wa Umoja wa Afrika AU. Tumsikize vile anatoa ujumbe mzito kwa Rais William Ruto.
Oh, that maybe because those people used more money than we used, oh, Ruto just wanted to humiliate Baba. You know, it was not genuine in saying that he was supporting him and so on and so forth. But I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself. They gave me all the logistical support that you needed. That enabled me to travel around the length and the breadth of the continent and made appointment for me to meet all the leaders around the continent. Tumeshinda. And therefore I will not regret it. I am walking with my head tall.
Sauti hiyo ni ya Raila Odinga baada ya kushindwa. Aliweza kusimama kidete na kuhutubia wale wote walioungana naye, walioandamana naye kuelekea Addis Ababa, Ethiopia. Akasema ya kwamba yeye amesema asante na kushukuru kwa Rais William Ruto na kumuondolea lawama baada ya yeye kupoteza, na kusema ya kwamba Ruto aliweza kuhakikisha kampeni za kutembelea mataifa mbalimbali zimefanikishwa pakubwa, na Ruto hastahili kulaumiwa, kumaanisha alimuondolea lawama. Ujumbe mzito wengi hawakuwa wanatarajia. Akasema Ruto alitoa msaada kwa Raila Odinga na akatoa ahadi kwamba wanaenda kushirikiana pamoja katika uongozi. I want now to put this into perspective. Matamshi ya Raila Odinga yanamaanisha nini? Point number 1. Raila Odinga aliamua kuzungumza hivyo to send a clear signal To Kenyans, including his close allies, that Ruto should not be blamed politically hata kwa kupoteza kwake. Yaani ni ishara tosha aliweza kusema ya kwamba wale ambao wameanza kumlaumu Ruto waachane na wajitenge, kwa sababu aliweza kujaribu kila awezalo kuhakikisha kwamba Raila yeye mwenyewe amechaguliwa, lakini ikashindikana. Ni kwa sababu gani Raila aliamua kufanya hivyo? Baada ya Mahamud Ali Yusuf kutoka taifa lile la Djibouti kutangazwa kuwa mshindi, tuliona wafuasi wa Raila Odinga kutoka eneo lile la Kondele wakianza kuruka juu, wakiinua mikono, wakisema ya kwamba Ruto must go. Ndio maana Raila Odinga amejitokeza na kumwondolea lawama na kusema ya kwamba Ruto hana kosa lolote. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kule Kondele.
Ili apate kiti hicho, ama watasema basi sisi tunarejea nyumbani tuende tukavipanga upya kwa kinyang'anyiro kingine. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya maswali na masala ambayo tunatarajia ama tunasubiri Musa Faki, mzaliwa wa Chad, kutoa mwelekeo.
Sauti hizo za wafuasi wake ndio ziliweza kusababisha Raila kumwondolea lawama William Ruto na kusema ya kwamba alijaribu, kwa sababu ingekuwa ni yeye mwenyewe ingekuwa shida kidogo, kwa sababu kutembelea mataifa, kutumia ndege, kukutana na marais sio kazi ambayo ni rahisi vile wengi wanatarajia. Point number 2, matamshi ya Raila Odinga yanamaanisha nini? Yanamaanisha William Ruto and Raila Odinga, hawa viongozi wawili huenda wafanye kazi pamoja hata kabla na baada ya 2027. Kivipi? Raila Odinga akirudi Kenya na William Ruto watatuliza tu joto la kisiasa, washirikiane, watu wa Raila waingizwe kwa serikali kabla ya 2027, wafanye kazi pamoja. Na ikifika 2027 mtu wa Raila awekwe deputy president. Kuna kanda ambayo nilikuwa nimechanganua nikazungumzia mengi, alete Gladys Wanga ama Raila mwenyewe, ili ufuasi wote wa Raila Odinga umwendee William Ruto kama njia moja ya kurudisha mkono. Na wale ambao wanapigana na kusema ya kwamba oh, Raila, oh, Ruto, katika siasa there is no permanent enmity. That is what we need to know. Vile tunatazama siasa ziko today, tomorrow will be totally different. Siasa, yaani chochote ambacho kinafanyika katika siasa kuna msingi na kuna matayarisho. Hakuna vile mtu anaweza mchukia mwenzake kwa sababu ya siasa, haswa viongozi. Lakini hawa wengine ambao ni wafuasi tunapigana hapa, tuachane na hiyo. Hata Waswahili walisema ya kwamba fahali wawili wanapopigana nyanzi ndio huumia. Nyanzi ni wapiga kura. Tujihadhari. Sina lingine la kuongeza, lakini what do you think? Raila Odinga atafanya kazi na William Ruto 2027? Taniandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, naomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa grupu moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Bye bye for now, ladies and gentlemen, let's meet in the next video.